Kumsikia au kumuona mtu mwenye vipaji vingi? Kama jibu ndio, basi na kurudisha nyuma na kurudisha miaka 1450 ambapo huko nchini Italy alizaliwa mtu mwenye vipaji vingi. Huyu ni Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1452 na kufariki tarehe 2 Mei mwaka 1519. Huyu alikuwa ni mtu mwenye vipaji vingi haswa, kwa maana anajulikana kama mwanahisabati, mhandisi, mwanasayansi, mgunduzi, mwanaatomi, mchoraji, mchongaji, msanifu wa majengo, mwanabotania, mwanamuziki na mwandishi. Bila shaka hapa utakuwa umeshaona kwamba alikuwa ni mtu wa aina gani, maana vipaji vyote hivyo itoshe kusema alikuwa genius. Leonardo alikuwa mdadisi wa kila kitu, kwani alitaka kujua kila kitu kilifanya vipi kazi. Alikuwa hodari sana katika masomo, kuunda, kutengeneza vitu vya aina mbalimbali tena vya kupendeza. Watu wengi hufikiria kuwa Leonardo da Vinci ni mchoraji bora wa muda wote. Wengine huenda mbali kwa kusema Leonardo alibarikiwa vipaji vingi katika historia ya maisha. Mwanahistoria wa sanaa Bi Ellen Gurnah anasema kuwa hakuna mtu aliyewahi kuwa kama yeye kwa sababu alikuwa na shauku ya vitu vingi sana. Akili yake na utu wake unaonekana zaidi ya mtu. Ni mtu wa ajabu na ni mtu wa tofauti. Nikimnukuu Bi Ellen Gurnah, mwanahistoria wa sanaa. Licha ya vipaji vingi nilivyovisema hapo mwanzo, kitu kikubwa kinachomtambulisha zaidi Leonardo da Vinci ni uchoraji. Leonardo da Vinci alikuwa mchoraji maarufu zaidi nchini Italy na ulimwenguni kwenye miaka 1450 hadi 1550. Watu wengi wanadai Leonardo alijifunza uchoraji kutoka kwa mchoraji maarufu Verrocchio. Baadhi ya nadharia alizofikiria da Vinci ambazo kwa sasa hivi zinafanya kazi ni pamoja na helikopta, kifaru, baiskeli, kikokotoo, roboti, vifaa vya kugeuza nishati ya jua kuwa umeme. Leonardo aliweza kufanya kazi vitu vya aina nyingi na vya kijanja, lakini alikuwa maarufu sana katika sanaa ya uchoraji. Baadhi ya kazi za uchoraji za Leonardo da Vinci ambazo zimekuwa maarufu hadi leo ni pamoja na picha ya Mona Lisa, The Last Supper, yaani karamu ya mwisho, na mchoro wa Homer Simpson. Bila shaka katika makala nyingine tutaanza kuzitazama kazi moja moja za Leonardo da Vinci. Kwa sasa hebu tuishie hapa kwa kufahamu tu Leonardo da Vinci alikuwa ni nani na kazi alizozifanya. Makala ijayo tutaanza kuangaza kazi moja moja ya Leonardo da Vinci. Mimi ni Alex Modesti.